Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story mob kweli kweli zinazoendelea. Kitu kikubwa ambacho nataka ni wasogezee ni baada, by the way, hii ni story ambayo ni imepita kidogo, lakini nataka niwasogezee hapa tuone Watanzania walisema nini bwana. Baada ya Shakibu kuwa amekutana na DIAMOND Platnumz kule South Africa na Zari Boss Lady bwana ndo aliyowakutanisha, na hapa bwana DIAMOND Platnumz alikuwa anaondoka, so Shakibu pamoja na Zari Boss Lady wakawa wanawasindikiza na nini, unaona bwana. So watu wakawa wanasema kwamba jamani, vipi ex na mume wa Zari Boss Lady kuwa marafiki. Unaona bwana, yani kwamba DIAMOND Platnumz pamoja na mume halali wa Zari Boss Lady kuwa marafiki, hii imekaaje? Kila mmoja alizungumza lake, ambapo anasema kwamba power of money, ndio maana wanasema wanawake tufanyeni kazi, ukiwa na pesa yako raha tu. Kwa sababu kwa mwanamke ukiwa na pesa dadek, unachagua dudu unaotaka. Yeye akaja akasema kumbe kwanza kwamba lo, kwa sababu kwamba kabisa tutafuteni pesa mabinti muishi kwa amani. Wanaume wa sasa mtihani sio kwamba wanaume wa sasa mtihani sio wa zamani. Yakaja akasema hapo umesema Isengo, angelikuwa maskini Mondi asingeenda. Kwa sababu kwamba huyo ndo DIAMOND Platnumz kichaa, yani hawezi kabisa, anaona kama hawazi kabisa, anaona kama anamzidi dogo kila kitu. Anasema hiyo ndo raha ya kumzidi mume mwenza mafanikio na ustaa. Yakaja akasema hayo ni mawazo yako tu ya kimaskini, hiyo inaitwa co-parenting parent. Anasema kwamba hata kama DIAMOND Platnumz ana pesa, ila hawa watoto hapo mikononi mwa Zari Boss Lady na Shakibu kwa sasa, maana ndo mume wa ndoa. Anasema kwamba Tifa akiumwa Shakibu atamkea. Kwa hiyo DIAMOND Platnumz hawezi kumvungia Shakibu, maana watoto wake muda mwingi wapo na Shakibu. Yakaja akasema kwamba ustaa wake sasa unahusikaje hapo? Muhimu mshikaji yuko na mkewe na wanafuraha, punguzeni mawazo ya mawazo hasi. Kwa sababu kwamba mawazo ya wanawake maskini ndo hayo. Zari Boss Lady bwana angetaka hizo pesa, mbona angebaki naye tu huyo DIAMOND Platnumz. Zari anahitaji mapenzi, utulivu na heshima. DIAMOND Platnumz hawezi kumpa hivyo vitu. Yakaja akasema kwamba wengi hawaelewi ukweli, utabaki kuwa huyo ndo mume wa Zari Boss Lady muda wote. Kwa sababu kwamba DIAMOND Platnumz hamjui vizuri, humjui vizuri wewe, tulia. Yani alitoka na Wolper akamwacha na Harmonize, akatoka naye tena akiwa kwa DIAMOND Platnumz na hakujali wala nini. Whozu anatoka na ex wake na bado wanampa show. DIAMOND Platnumz hamumjui tu. Okay. Yakaja akasema kwamba kwani ex ndio nini? By the way, huyu hapa sijamuelewa. Anasema DIAMOND Platnumz hamumjui tu vizuri. Anasema kwamba tulia, yani alitoka na Wolper akamuacha na Harmonize, akatoka naye tena akiwa kwa DIAMOND Platnumz na hakujali wala nini. Whozu ametoka na ex wake Wema na bado anampa shows. Okay. Kwa sababu kwamba tafuta hela wewe, maskini ndo ana stress na mambo hayo. Huyu akaja akasema itakuwa DIAMOND Platnumz anamlipa jamaa awalee watoto kama house boy. Huyu akaja akasema kwamba wacha dharau, jamaa naye ana mawe na life alozaliwa nalo kama maisha ya DIAMOND Platnumz tu, ila sio bisho. Huyu akaja akasema kwamba anamtaka mganga wa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema bado hamjasema na mtasema. Zari Boss Lady anawageuza vile anavyotaka yeye na mtakufa kwa dadeki. Zari na DIAMOND Platnumz ndio mastering wa hii game. Akaja akasema safi sana kabisa. Kwa sababu kwamba mastering gani wewe? Anasema kwamba watu waisha move on na wameshakuwa. Anasema kwamba hiyo inaitwa ku move on. Akaja akasema kwamba huyo mwanamke mchawi sio bure hakika. Akaweka emoji ya kucheka. Kwamba bwana kwa hiki kitendo ambacho Zari Boss Lady bwana akaweza kukifanya. So huyu hapa naamini kabisa kwamba Zari bwana atakuwa labda hata ni mwanga. Yakaja akasema ujue wewe uzeeni utakuwa mchawi. Huyu akaja akasema kwamba huyo msela wa Zari Boss Lady kama Aucho wa Yanga. Yakaja akasema niliwaambiaga Zari ni mnyosho. Anasema kwamba wamuulize Ivan hadi roho. Jamani. Yakaja akasema kwamba eti wamuulize Ivan hadi roho ikatoka bado Mondi. Yakaja akasema Yaani wanaume bwana, huwa ndivyo alivyo, ila wanawake huwezi kuta, nakwambia ise. Yakaja akasema kwamba ukishakuwa na hela yako unaweza kuwalea maex zako kwa nyumba moja na hakuna kitu watakufanya. Yakaja akasema kwamba tafuta hela maex zako wapatane. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba anamtaka mganga wa Zari Boss Lady. Akaja akasema this is wonderful, God bless you all. Akaja akasema respect to someone's wife Allah. Anasema kwamba much love to Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba ukishakuwa tajiri bwana, mambo kama haya ya kuumizi kichwa. Kwa sababu kwamba jamani, mimi nikimuona ex na mtu mwingine roho inaniuma tu. Najiweza kwa kweli wapewe taji. Wanajiweza kwa kweli wapewe taji. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kwa kweli ana chuki, anajua huyo dogo wa Zari Boss Lady akafata tu pesa. Yakaja akasema kwamba hao ndio wanaume sasa, sio wanajuta mwanaume analazimisha wake wenza wapatane, ya mwenyewe mnafiki. Lakini akawa amesha kwamba sio unakuta mwanaume analazimisha wake wenza wapatane, ya mwenyewe mnafiki. Kwa sababu kwamba Zari mwamba sana kabisa yani. Kuanzia hapa sasa mimi na mto
So we should work.
Hello.
Bye everyone. See you when you come back. And I miss you too. Tuesday. You stay there forever.
You said Tuesday, and then you said forever.
You can go to Tanzania and don't come back. It's fine.
Yeah, I'm never gonna come back. Promise?
Nah, you have to come back.
No way.
All right.
Bye everyone. See you when you come back. And I miss you too. Tuesday. You stay there forever.
You said Tuesday, and then you said forever.
You can go to Tanzania and don't come back. It's fine.
Yeah, I'm never gonna come back. Promise?
Nah, you have to come back.
No way.
All right.